Asante sana, Senator. Mama Ruth na watoto wako na wajukuu, of course, na viongozi wetu na kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikwe moko guku. Ĩni mũtikĩngeithie. Happy New Year. Thank you very much. Mimi nimekuja kama rafiki wa Wanjiku and my colleague. Tumekuwa na yeye hata juzi nilimtembelea. Unajua hii vuguvugu ya DCP, sisi wamama tumebaki watatu. Wanjiku Muhia, Gacheri wa Kirinyaga na Jane Kihara. Hawa mama wengine wote tunasema bunge. Bunge tumebaki sisi watatu. Ningewaambia tu na niliwaambia juzi, mama, kubali vile DG amesema ndio muweze kuendelea, ndio muweze kuwa na nguvu. The children, be strong for mommy, because also, like the tribute said, she has lost a lot. Mambo ya Kasongo, unajua mimi siongeangi, naongea na nishika. Nikiongea na nishika, lakini wakili wangu wako hapa, His Excellency Kalonzo Musyoka. Mambo ya Kasongo, unajua alinishika nilipouliza, kwani tulichagua wazimu? Swali, sikusema ni wazimu, lakini nilijiuliza ile mambo nasikia, kwani tulichagua wazimu? Unajua mimi nilimuuliza one on one, Your Excellency, tumetoka uchaguzi, tumeahidi, tumeahidi, na kabla tutimize uko juu ya gari tena. Sasa watu wanatuliza, leo anataka kudanganya nini? Kaniambia, Jane, unakumbuka Omo with Power Foam? Nikamwambia ndio, what about it? Unarudia na unarudia unarudia, hata wa leo si Omo iko. Yani what he is doing ni kurudia kurudia what he said. He doesn't intend to do it. He doesn't intend to do it. Jiko nilikuwa kampeni wake, nilikuwa tukimpeleka East African Assembly, mi ndio nilikuwa chief campaigner. Kwa hivyo tumetembea sana, viongozi tuko nyuma yenu. Wagikuyu arĩa me gũkũ nĩ mũiguaga Gachagua ta arauga ũndũ? Akiuga tũnyitane nĩ mũraigua ta arauga ũndũ? Nĩ mũigua ta arauga ũndũ? Ithuĩ andũ a nyũmba ĩno ĩ nĩ aragia wega, nĩguo tũgwĩka, nĩguo tũgwĩka. Hii njama ya Kasongo was ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawanye. Ndio unasikia tunaambiwa kuna Mount Kenya East. Yule msichana alivurugwa kidogo pale, alikuwa akatuambia, nyinyi watu wa Mount Kenya West mko Singapore. Yaani kuna wale ambaye already wamejigawa. Mna pesa ya shukuru, mko na school fees, iko school fees, si mnajengewa stadium? Si nilisikia kuna stadium inaundwa hapa. Sasa mama hajakula, watoto hawana school fees, alafu unasimama unasema ninajenga stadium ya kwenda wapi? Why don't you feed the country first? Why don't you pay the school fees for the children? Sasa ithuĩ nĩ tũkahota gũteng'era stadium ĩyo kweli? Na ndũrandora wega, ikwenda kũnyitwo, kwenda kuga tũrũgamĩre hau. Niĩ cia kuria ndiraria, ona ndikwaria, ona ndirĩ na wĩra wake. Mũtumia Ũthuragwo gĩtĩ ũtarĩ warumwo ũmenye ndũrĩ ũrakinya hau. Eh? Ũngĩaga kũrumwo, especially wĩ mũtumia, ũgathurwo maita matatũ ta niĩ, nĩongerere ngia ya irumi. No gũtikĩrĩ o magoti. Wakiri wakwa arĩ haha nĩ akũ advice. God bless you. Take care. Mom, it shall be well. Maũndũ mothe mega.
Thank you very much. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jane Kihara? Mheshimiwa Jane Kihara, don't be distracted. Wewe hapana mtu ya kujibu Moses Kuria. Tulikubaliana wewe na Mheshimiwa Wanjiku Muhia na Mheshimiwa Jane Njeri. Mtu ya kujibizana na yeye ni ile mtu anaitwa Soprano, kwa sababu nyinyi mnaongea lugha moja. Kindiki akiongea na nyinyi mnajibu, kwa sababu sauti yangu na yake haipelekani. Akisema ni fire si fire, na wewe unamwambia pande ni fire si fire. Ndio sasa muweze kuelewana. Hiyo ni lugha ya watu moja. Sasa mimi na Karungo tutajibu aje mtu mwenye anaongea kama nyinyi? Hata sisi hatuwezi kujibizana na yeye. Sasa mtanikubalisha, tunataka kuvunja protocol. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kututafutia.